Swala zima la upatikanaji wa mvua. Sasa basi, tunafanyaje tunapoona dalili kama hiyo? Ni jukumu langu mimi kukupa taarifa wewe mkulima ya kwamba utunzaji wa chakula kwa ajili ya matumizi ya familia yako ni swala muhimu sana sana sana. Mbali na jitihada ya serikali inayoweka ya kuhakikisha kwamba mkulima anapata mahitaji muhimu katika swala la kilimo, ambao ni pamoja na mbolea za kupandia na kukuzia, lakini kuna swala ambalo liko nje ya mkakati mzima wa serikali, ni upatikanaji wa mvua. Sasa ndugu zangu, chakula katika ngazi ya kaya tunapaswa kukitunza kwa hari na uvumba. Sasa hivi kuna soko liko juu ya upatikanaji wa chakula. Kila chakula kina soko, sio mtama, sio ulezi, sio udaga, sio mchele wala sio mahindi. Ukiwa na nafaka hizo, soko liko nje nje. Utakimbilia kupata pesa, kesho watoto watakosa mlo kamili. Matokeo yake ni kutumia gharama kubwa sana za kuwaweka sawa watoto wetu wanapokuja kupata na maradhi na upungufu wa lishe mwilini, mwisho ukauza na mfugo ambao ungekusaidia kupeleka mtoto shule kwa ajili ya kununua chakula. Kwa ndugu zangu wakulima, ni rai yangu kuwatangazia kwamba hali tulionayo sio nzuri ya upatikanaji wa mvua. Kwa hiyo kama una mahindi, kama una viazi shambani, kama una muogo, cha kwanza angalia familia yako. Baada ya kuyasema hayo, kuna swala jingine. Kama mnavyojua, katika mashamba yetu tuna visumbufu vya mimea. Tulikuwa tukisumbuliwa na wadudu wanaoitwa viwavijeshi. Tumetumia gharama kubwa sana kupiga madawa mashambani, lakini kwa sasa hivi kuna teknolojia mpya ambayo itapunguza gharama kubwa sana kwa mkulima. Badala ya kutumia kemikali kwenye mashamba yetu, tutatumia mdudu kumla mdudu mharibifu. Hapo mpo jamani? Kwa sasa hivi tunazalisha wadudu watakaoshambulia viwavi jeshi wakidondoka mashambani kwetu. Teknolojia hii ni taarifa kwenu wakulima kwamba sasa kwenye msimu unaofuata utakapoona kuna utitiri wa wadudu shambani, usistuke. Wale ni wadudu tumewapandikiza kwa ajili ya kula wale viwavi jeshi wanaoharibu mazao yetu. Tahadhari ni ipi tunapaswa kuichukua sasa? Tunapaswa kupunguza kutumia madawa ya kuspray kwenye mashamba ili tusiwaue wale wadudu wa marafiki. Kama mnavyoona kwa msimu huu mashambani, vipi uharibifu na mwaka jana uliopita kwa viwavi jeshi? Viwavi jeshi vinapatikana sana mashambani, si vimepungua? Wakulima, si vimepungua? Najua ni kwa nini? Tulikuwa tukifanya majaribio, sasa tuko kwenye 90% kwamba wale wadudu wazuri waliotengenezwa kwenye maabara wanashambulia kwa kasi wale wadudu wanaotoboa mahindi yetu mashambani. Sasa ili tuweze kuwalinda wale wadudu, tunapaswa kupunguza kupiga madawa mashambani, kwa sababu ukiua unaua wote, wazuri na wabaya wote wanafanyaje? Wanakufa. Swala la pili, uchomaji. Uchomaji wa masalia shambani. Tunasema ukivuna mahindi yale mabua yote yabaki wapi? Shambani. Kuna watu wana taratibu, akimaliza kuvuna mahindi anachoma moto. Ukishachoma moto unaunguza pamoja na wale wadudu wetu ambao wangetusaidia katika mazao mengine. Pili, sifa ya udongo inaharibika. Uchomaji wa moto hautengenezi mboji shambani, bali unatengeneza Kushusha rutuba ya udongo. Sasa wananchi, ni tahadhari hiyo kwamba mkae nayo kwenye msimu huu tulionao. Ukivuna yale mabua yote yabaki shambani, katia katia shambani, ukiwa unajua unatunza udongo na unatunza wale wadudu rafiki wanaoshambulia wale wadudu wanaotoboa mahindi yetu. Kwa jina gani? Viwavi jeshi. Baada ya kuyasema hayo, kama kuna mkulima mwenye changamoto yoyote ndani ya kata Sirari na kata jirani, ni muda mwafaka sasa kuuliza umekwama wapi, tukusaidie wapi, ili uweze kutoka ulipo usogee mbele.